Shalom, shalom, mpendwa mtazamaji wa Sanga Media. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mchana huu wa leo, tena tunaenda kukutana mahali hapa katika kipindi hiki cha imani. Tangu tumeachana wiki iliyopita, tumeshirikishana mengi kuhusu maisha ya kuwa bila woga. Tumeona namna gani uoga unavyoweza kusababisha magonjwa, uoga au hofu pia ambavyo inaweza kutupeleka motoni. Tumeona namna gani Roho Mtakatifu alivyotutembeza katika masomo tuliyoyapitia juzi, Isaya ile sura ya 21 mstari wa 4 na tukaenda kidogo na mstari wa 5 na ule Ufunuo wa Yohana pia sura ya 21 mstari ule wa 8. Tumeona ni namna gani Mungu alivyosema na sisi. Basi mpendwa mtazamaji, kabla sijakwambia leo ninakuja na nini, kwanza tuweze kujikabidhi mikononi mwa Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Mungu Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako, tunakushukuru kwa ajili ya pendo lako kuu ambalo Bwana umeenda kutujalia sisi watoto wako. Mungu, tangu wiki iliyopita tumeenda kuachana mahali hapa, lakini leo tena umeenda kutukutanisha. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya wema wako na kwa yote ambayo Mungu unatujalia. Baba, tunawapa pole wale ambao Mungu kwa namna nyingine wameondokewa na wapendwa wao. Mungu kaendelee kuwatia faraja, ukaendelee kuwapa moyo. Lakini hata kwa wale ambao wapo vitandani wanaumwa maradhi mbalimbali, Mungu tunazidi kuomba wewe mwenyewe Bwana wetu na Mungu uliye mwaminifu, ukaendelee kuwagusa, uendelee kuwaponya, uendelee kuachilia afya njema ndani mwao, ili Mungu mwisho wa siku waweze kuona na kutangaza sifa na utukufu wako. Tunakushukuru kwa ajili ya wema wako, hata kwa ajili ya kipindi hiki saa wakati huu tunakuja mbele zako. Roho Mtakatifu, ukawe nasi, ukaseme nasi, ukatawale mahali hapa, na hivi vyombo ambavyo vinatumika kwa ajili ya kuwasilisha ujumbe huu tunaoenda kuzungumza na watoto wako, basi Baba tunavikabidhi vyote mikononi mwako. Nasi Mungu Mtakatifu katutumie tu kama vyombo visivyo na faida, lakini Mungu wewe mwenyewe ukapate kutukuzwa. Tunakushukuru kwa ajili ya wema wako, kwa njia ya Kristo Mungu nakushukuru. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Basi mpendwa mtazamaji, mchana wa leo ndugu yangu, sijawa na neno la kukuletea, lakini bado naweza tukasimama tu katika somo letu la wiki iliyopita, maana nimeenda kujaribu kukaa, Roho Mtakatifu hakuweza kunipa neno lolote la kukuletea siku ya leo, isipokuwa basi katika kuliweza kukutia moyo katika lile somo, masomo yote ambayo tumejifunza tangu mwanzo, tukijifunza kuhusu imani, tukijifunza kuhusu kumtegemea Mungu, tukijifunza kuhusu kumuita Mungu, tukijifunza pia katika kuishi, kuondoa woga, kuondoa hofu katika maisha yetu. Mpendwa mtazamaji, mimi mtumishi wa Mungu Yohana Zakaria, unaponiona mahali hapa na ushuhuda mwingi sana katika maisha yangu kuhusu huyu Mungu wa mbinguni, kwa makuu, mambo makubwa ambayo anawatendea watu, lakini na mimi ni mmoja wapo ambaye nimeweza kuonja upendo wa huyu Mungu aliyeweza kunitendea na kunijalia. Hata leo unaniona nimekaa mahali hapa, niko mahali hapa, tunashirikishana neno la Mungu. Mpendwa mtazamaji, ni wema wake tu Mungu na ni upendo wake Mungu. Yamkini pengine nisingekuwepo leo hii, usingesikia sauti yangu leo hii, usingeyapata hata haya masomo ambayo tunaenda kushirikishana. Lakini najua upo mpango wa Mungu, lipo kusudi la Mungu. Hata leo bado naendelea kuwepo na bado tunaendelea kushirikishana haya masomo. Leo nimesukumwa tu kuja kutoa ushuhuda tu wa maisha yangu mwenyewe. Ushuhuda wangu mpendwa mtazamaji, nikisema ni utoe tangu mwanzo wa maisha yangu, naweza nikasema kwamba tunaweza tukatumia hata sijui wiki, mwezi, sijui muda gani, kwa sababu maisha yangu yote kwa ujumla tangu kuzaliwa kwangu hata leo, mpendwa mtazamaji, ni uweza wa Mungu tu hata leo kuwepo mahali hapa. Kwa maana yamkini mimi hata kabla ya miezi mitatu kuzaliwa kwangu nisingeishi, nisingekuwa hai. Kwa maana nilikutana na changamoto nikiwa bado mchanga kabisa. Wazazi wangu walihangaika kwa namna mbalimbali hata kuweza kuachilia mpaka leo Mungu akanijalia nimeendelea kuwa na afya, nimeishi, nimekua. Na bado katika maisha haya haya ninayoendelea kuishi, changamoto nyingi na mbalimbali ambazo nimekutana nazo nyingi sana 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 sana, ambao wapo karibu yangu watakuwa mashuhuda ninachokiongea siku ya leo, watakuwa mashuhuda walioshuhudia. Lakini nataka kutoa tu ushuhuda ambao nimekutana nao, changamoto nimekutana nao mara ya mwisho mwaka 2022. Naongelea hapa ni miaka miwili tu mitatu nyuma. Nimekutana na changamoto kubwa sana, nimeumwa kweli katika maisha yangu. Hapa unavyoniona hii afya nilionayo, mpendwa mtazamaji, si afya ambayo nilikuwa nayo kwa kipindi hicho ambacho nimekutana na hiyo changamoto, sababu niliumwa ugonjwa ambao pia sikuwa nauelewa, na ni ugonjwa ambao ulinijia yani ghafla, lakini ulinipelekea mpaka kujenga hofu ndani ya maisha yangu, kujenga hofu moyoni mwangu. Nikaanza kuwaza, huu ugonjwa ni tatizo lipi, ni tatizo gani? Kabidi katika hiyo hofu nikaenda hospitali. Nimefika hospitali, katika vipimo nilikuja kupewa majibu ambayo kiukweli yani yalinipa maswali mengi sana katika maisha yangu. Yalinipa maswali ambayo nilikosa majibu kwamba ugonjwa nimeutoa wapi au nimepata wapi. Kweli nilipewa dozi nikawa naitumia, lakini katika maisha yale nikawa hofu inazidi sana kunitawala, uoga ukawa unazidi sana kunitawala. Nikawa naona tu kwamba mimi kwenye maisha yangu sidhani, nikawa naona kabisa kwamba naelekea kufa. Lakini bado niliweza kusimama katika imani, nikimtegemea Mungu, nikisema na Mungu, nikimwambia Mungu na kukabidhi changamoto yangu kwake. Wapo watu ambao walinishauri njia tofauti tofauti, wengine walinishauri kwenda katika kuamini vitu vingine. Lakini kwa kuwa bado imani yangu ndogo ndani mwangu, niliamini tu kwamba Mungu anayeweza, basi yeye mwenyewe kama kaamua kuachilia hii changamoto ndani mwangu, basi yeye mwenyewe ndo anayeweza kuiondoa. Na kama mpango wake na mapenzi yake, basi nilikuja nikakaa siku moja nikakumbuka, mimi maisha yangu tangu kuzaliwa kwangu ningefariki au ningekufa nikiwa bado mchanga sana. Lakini mpaka wakati huu nimefikia umri huu, nina haja gani ya kuwa na hofu? Kweli mpendwa mtazamaji, hali yangu ilikuwa mbaya sana. Nilikonda sana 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 kiasi kwamba nilikuwa naonekana kama mtu mzima wa miaka kama 80 au zaidi. Lakini ili hali bado sawa, umri wangu bado ni mkubwa, lakini haukuwa na ukubwa huo, takribani miaka 48, 50, lakini nikawa naonekana kama mtu wa miaka 80 kwa jinsi nilivyokuwa nimekonda. Mpendwa mtazamaji, nataka nisimame nikupe hata maelekezo kidogo jinsi gani ambavyo nilikuwa katika miezi ile 6 ya kupata zile taarifa za ugonjwa. Ukweli kwanza ilitokea tatizo la kuvimba sehemu hii hapa ya tumbo upande huu, ilitokea kuvimba, yani ikawa kama imejaa namna hii. Lakini katika kule kujaa, vitu vilivyokuwa vinatokea humu ndani ya tumbo langu, tumbo lilikuwa kama vile mama mjamzito, mama ambaye amefikia ujauzito wa mtoto kuanza kucheza tumboni, na ndio vitu vilivyokuwa vinatokea tumboni mwangu. Kweli nilijawa na hofu sana, nilijawa na uoga mkuu sana. Lakini katika maisha yangu ya kumtegemea Mungu, kusali, kuomba kila wakati, pamoja na hiyo changamoto ya hofu, Mungu alinionyesha mambo mengi makubwa sana ambayo sikuweza kufikiria, na mpaka niliweza kujua chanzo cha tatizo langu nimekipata wapi. Ukweli nilibidi nisimame kuomba, kumwomba Mungu kwamba avunje zile roho ambazo zenyewe zilienda kunivamia na kwenda kusababisha zile changamoto. Nikakemea hata ile hali ambayo ilikuwa inatokea ya ule uvimbe, nikaukemea uvimbe uondoke. Nikakemea hata ile hali ya kule kucheza ndani ya tumbo langu, vile vitu vinavyocheza, nikakemea na kuvinyamazisha. Japo bado nilikuwa na ile hofu bado inaendelea. Ndipo siku moja, mpendwa mtazamaji, katika tafakari, kwa sababu mimi mara nyingi naweza nikaamka usiku saa 8, saa 9 katika maombi ya usiku, basi nakaa namsikiliza Mungu anasemaje. Naweza nikafungua Biblia kuona Mungu ananipa ujumbe gani kwa siku hiyo. Kweli siku nilifungua Biblia nikakutana na ujumbe katika kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari ule wa 38 ambao unasema, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Ukweli lile neno siku hiyo lilinitia faraja sana. Lilinitia faraja kwa maana nikaona kwamba mimi kumbe ni mwenye haki mbele za Mungu. Lakini sasa ninajenga hofu na mashaka ndani ya moyo wangu, na maana nashindwa kuachilia uweza wa Mungu ukaweze kufanya kazi ndani mwangu. Ukweli mpendwa mtazamaji, ndipo niliporudi na kuanza kuomba upya na kuachilia ile changamoto yangu mbele za Mungu. Nikamwambia Mungu, ikiwa ni mapenzi yako kwa haya maradhi ambayo mimi nimeyapokea, basi mapenzi yako na yatimizwe. Ikiwa kama umepanga mimi nitakufa kwa haya maradhi, basi roho yangu ipo radhi na achilia kwako, kwa maana hakuna mwanadamu atakayeishi milele. Lakini kama si mpango wako mimi kufa kwa haya maradhi, basi naamini wewe utanigusa na utaniponya. Yalikuwepo masharti mengi sana ambayo nilipewa kula baadhi ya vyakula na vyakula vingine nisile, lakini kwa imani yangu iliyokuwa imejengeka ndani na kile nilichokuwa nakisikia ndani mwangu kinanisukuma kwamba vile vitu mimi nivitumie na wala nisiwe na hofu. Ukweli niliendelea kuvitumia na navitumia mpaka hivi leo. Pendwa mtazamaji, ninamshukuru Mungu sana. Ninamshukuru Mungu kwa maana anaonekana kwangu kwenye maisha yangu katika yote ambayo nimeyapitia, lakini pia alionekana hata kwa hili tatizo ambalo limetokea. Mpendwa mtazamaji, nikikwambia nilikuwa nimekonda, nilikuwa nimekonda hasa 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 vile ambavyo wewe hata nikikwambia huwezi amini. Mpendwa, hii suruali ambayo nimeivaa leo yamkini ilikuwa kusudi la Mungu. Hii suruali nilikuwa siwezi kuivaa bila mkanda. Hii nilikuwa nikiivaa, hii suruali ilikuwa inashuka, inadondoka. Si kwamba inakaa hivi au ije ishie hapa, ilikuwa inadondoka mpaka chini kabisa. Lakini leo, mpendwa mtazamaji, afya yangu imeenda kuimarika na kurudi kama hivi unavyoniona, kwamba ninavaa mkanda kwa sababu navaa mkanda kama ni sehemu tu ya kuweka usmati. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, ninataka nikupe moyo, nikutie moyo wewe kaka, dada, mama, baba, mdogo wangu, katika changamoto unazozipitia, jitahidi kumshirikisha Mungu, jitahidi kusimama na Mungu. Acha kuwa na hofu, mpendwa mtazamaji. Acha kuwa na woga katika maisha yako. Amini tu kwamba Mungu anaweza. Mungu amekuweka duniani kwa kusudi. Lipo kusudi ambalo Mungu amekuweka nalo, na Mungu hata kuondoa kama kusudi lako lile halikwenda kutimia. Kama kusudi lako halijatimia, Mungu hawezi kukuondoa duniani. Amini hata kama unaondoka, umefika wakati wako wa kufa, amini ni kusudi la Mungu. Kitu kikubwa uamini kwamba katika maisha ya mwanadamu hakuna mwanadamu atakayeishi milele. Sote tutakufa tu. Kwa hiyo kikubwa, mpendwa mtazamaji, mchana wa leo Mungu amenisukuma kwako tukuja kukutia moyo katika changamoto ambazo unapitia. Acha kukata tamaa, acha kuyumbayumba, acha kuhangaika. Simama mahali ulipo, simama ukamtumainie Mungu. Kikubwa jenga imani yako ndani, ukiamini Mungu yeye anaweza. Mtegemee Mungu katika changamoto zako. Mpendwa mtazamaji, tangu siku ya kwanza ninaleta lile somo, wala sikuwa nimefikiria kwamba naweza nikalileta lile somo. Siku nilipoambiwa kwamba kuna kipindi natakiwa kuja kuongoza hapa Sanga Media, niliwaza na naenda kupeleka neno gani, lakini katika wakati ambao sikutegemea, nikawa nasikia ndani ninasukumwa kusema imani, imani, imani. Basi nikaona basi ikiwa kusudi Mungu anataka niseme kuhusu imani, na ndipo nilipokuja na lile neno la imani siku ya kwanza. Lakini katika juma lililofuata nikifikiria tena nitaenda na neno gani, wakati mimi nafikiria kwa akili zangu labda nitafute somo, lakini bado nikawa namuomba Mungu alete neno ambalo pengine linaweza likawa msaada kwa watu kutokana na neno la kwanza. Na ndipo nilipokuja na lile somo la pili na somo la tatu na somo lile la nne. Lakini hata leo kila nikiambia, nikimuuliza Roho Mtakatifu ni neno gani ninalowapelekea watoto wako, sikupata neno lolote isipokuwa nikawa nasukumwa tu mimi kuja kutoa ushuhuda kwako. Mpendwa mtazamaji, neno la Mungu siku zote lina kusudi kwako. Hii haya maneno ambayo tumejifunza kwa hizi majuma manne, mpendwa mtazamaji, unaweza kuona kama ni kitu kidogo sana, lakini ni kitu kikubwa sana ambapo Mungu anataka kuweka ndani mwako. Sema tu, kwa sababu muda wetu katika kipindi hiki umekuwa ni mchache sana, ni dakika 15. Lakini laiti kama ungekuwa ni muda mrefu tunaweza tukafundishana. Ukweli nafikiri tungekuwa tumefundishana kwa kina sana. Lakini katika haya machache, Mungu haya haya anaenda kufanya kazi katika maisha yetu. Haya haya machache Mungu ataenda kutengeneza na kubadilisha vitu katika maisha yako. Usilipuuzie neno hata kama dogo, usilipuuzie neno wala usiangalie mimi ninayetoa hili neno kwamba huyu mtu mwenyewe anayetoa neno namfahamu. Usiangalie kunijua mimi, neno sio la kwangu, ila Roho Mtakatifu analileta kwako wewe kwa kusudi, ili akutoe mahali ulipo kukupeleka mahali pengine. Mpendwa mtazamaji, mimi nisikuchoshe.
Binafsi katika maisha yangu mimi ninamshukuru sana Mungu. Shuhuda zangu ni nyingi sana, nyingi mno mno mno. Kwa kila hatua kwangu mimi ni shuhuda. Sababu ni makubwa sana na nikikushuhudia huwezi amini. Wakati mwingine unaweza kusema labda ni maneno tu ambayo ninayapanga tu kwa ajili ya kukuweka sawa. Lakini amini kabisa kwamba Mwenyezi Mungu, Mungu mkuu, hakika anatenda. Naomba ukae kuwa na imani, ishi maisha kumtegemea Mungu, sikiliza, muite Mungu katika shida, lakini hofu ndani mwako wala isiwepo hata mara moja, kwa maana yeye hapendezwi na hofu, lakini yeye atakutoa katika hizo changamoto unazozipitia. Basi tumshukuru pia Mungu kwa kumaliza. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu wangu na Baba yangu, ninakushukuru basi kwa ajili ya wakati huu, nakushukuru kwa ajili ya hii shuhuda ambayo nimeenda kutoa kwa watu wako, ikawatie moyo, ikawainue, ikawatie nguvu, ili Mungu katika changamoto zao wanazozipitia Bwana Mungu uwajaze nguvu waweze kusimama na kuenda kuangalia kilicho mbele zaidi ya maneno yako, wakakuangalie na kukuona wewe Mungu, wakasimame katika moyo uliothabiti wakikutumainia wewe Mungu mtakatifu. Ninakushukuru kwa ajili ya muda huu na wakati huu na kwa ajili ya kituo hiki. Mungu, endelea kubariki watu wako, endelea kubariki kituo hiki na watumishi wako wowote hata watakao kuja wakati mwingine. Mungu, endelea kuwainua wakutumikie wewe. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu naomba na kushukuru. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ubarikiwe sana mtumishi.